God.
Amen.
Naitwa Margaret kutoka Nyahururu.
Karibu.
Asante. Okay, naomba last year tulikuwa na uhusiano mzuri na babangu, alafu hivyo hivyo tu ikaenda, akasema mpaka hata kuwa ananisupport, so ningeomba arudishiwe hiyo roho ya kunisupport.
Ni nini ilifanyika mpaka mkakosa kuelewana?
Tuliachananga na yeye mapema sana, lakini alikuwa ananilipia school fees, lakini akaacha akasema ni tu school fees atakuwa analipa, lakini hatakuwa ananisupport na hiyo mambo ingine ya shule.
Kwani yeye anaishi wapi na wewe unaishi wapi?
Yeye anaishi Australia na mimi naishi huku.
Na mama ako wapi?
Ndio huyo.
Wewe mnaishi pamoja?
Hatujawahi ishi pamoja, lakini tulipendana tukiwa vijana. Akanipa mimba. Wakati alinipa mimba, wazazi wake wakasema hata nioa juu kwetu ni maskini sana na sijasoma, lakini wakasema watakuwa wanasomesha mtoto na wanaangalia mahitaji yake. Hapo hapo nikakaa nikaona sina tumaini, nikaolewa na mwanaume mwingine mwenye tumeishi naye bila amani. Nimeishi kulia, hata sasa nimefika mwisho, naomba kukombolewa.
Huyu ambao mmeishi naye umepata naye watoto wengine?
Mmoja
Mtoto mmoja. Kwa hivyo ni huyu na huyo mwingine.
na kijana mwingine, niko na watoto watatu.
Uko na watoto watatu. Kwa hiyo ndoa ingine umepata watoto wawili
Kwa hii huyu wa pili sikuwa nimeoleka,
ambao ni mkubwa wa huyu ama huyu ndio mkubwa?
ni ako hapo, huyu ndiye mkubwa, alafu kijana, na sasa aka katoto kadogo kenye nimezaa nikioleka.
Kwa hivyo huyu wa katikati ulimzaa kama hujaolewa.
Lakini huyu wa kwanza tulikuwa tumependana, wazazi wakanikataa, hata wale wanasemaga hawanitaki. Wa huyu mwenye nilizaa naye huyu
Wazazi wakasema hawakutaki.
hata wale bado wanasemaga hivyo, ati kwetu ni maskini na sijasoma, hakuna kitu naweza elewa.
Umefika class.
Class 8.
Sasa ikiwa Sara amefika class 3 na anaelewa mambo mengi, so unaona hata Pastor Sekila hayuko hapa na huduma inaendelea tu. Wewe unataka kuniambia mimi sielewi?
Juu kenye kinani subuaka na shidwa tangu tuachane na huyo kijana ni miaka 20, inaenda 22, na bado wananishukulia, sijui wananionaga aje, sijaielewa juu bado
Wanakuchukulia aje?
ni kama bado wanapigana na mimi, wanaona kama tunaweza rudiana na huyo kijana. Juu kuna wakati alikuwa amesema tunaweza rudiana, hata yeye kwenye yako hanaga amani.
Lakini mimi nitakuuliza mama, kwani ulipokuwa unaolewa wazazi wa kijana ndio walikupenda ama ni kijana mwenyewe?
Ni kijana.
Sasa hii ya wazazi inaingililia wapi?
Sijui walitushukia kwa nini. Wanasemaga sisi, yani huko nje wanasema sisi ni maskini na mimi sijasoma, hata wale wanasemaga tu hivyo.
Haina neno, lakini Yesu huwa anajitambulisha na maskini. Yesu hajitambulishi na matajiri. Roho ya talaka ikipiga mtu huwa iko na sababu nyingi. Sababu unaona, umepata mtoto wa kwanza ukatoka kwa ndoa, mtoto wa pili haukuwa kwa ndoa ukapata mtoto, watatu ukaolewa ukapata mtoto, lakini unaishi kwa machozi tu, machozi tu.
Sijaipata furaha. Mimi nimeishi hata sijui furaha ni nini, hata kucheka sijui nini.
Sasa au sahii wewe ndo unang'ang'ana kuwalea tu,
Hata huyu mwenye niko naye saa hii anajua mambo yote, hata ya huyo baba ya huyu anajua kila kitu juu aliambiwa na wazazi wangu wakati kwamba huyu mtoto babake ako, kwa hivyo atanishukua na huyo kijana mwenye amefuata huyu.
anajua babake kwamba
Huyu ako na baba yake, lakini huyu bado anasaidiaga huyu mtoto mwenye tuko naye saa hii.
Lakini saa zingine
Lakini babake huko mahali aliko ameoa, babake huyo
nani? Alioa. Ako na watoto.
ako na watoto. Ninachoomba ni kwamba msimlaumu, lakini roho ya talaka tabia yake ni hiyo. Hata useme ndoa ya kwanza imevunjika, ya pili bado haitakuwako, ya tatu bado haitakuwako. Sasa usipochunga unakuta kila mtoto ako na babake. Na ni kitu ambacho hata katika usichana wako haukuwahi kuwaza, haukuwahi kupanga, haukuwahi kuota ndoto kama hiyo. Naomba umsamehe. Lakini umuhimu ni kwamba, ama muhimu ni kwamba ukombolewe pamoja na watoto wao. Kwa sababu unajua yale maisha wewe unaishi, imagine huyo hana hatia, lakini anangoja hayo maisha.
Amen.
Tayari hata hivi roho ya talaka iko kwake na hajaolewa. Kwa sababu gani? Ulipigwa. Ukapigwa, ukavamiwa, ndoa imeisha hivyo. Mahali huko ni ile tunavumilia. Kwa sababu hata kama mnavumilia, huyo mwenye unakaa naye anasaidia huyo, lakini bado unaona tu kwamba bado kuna tatizo. Si leo hii Yesu akukomboe pamoja na nyumba yako.
Amen. Amen.
Samehe wale wazazi, sababu wakisema kwamba wewe hujasoma umefika 8 na sasa Sara.
Nitawasamehe.
Lakini mimi nitawashauri, katalieni waume zenu. Usikae tu ukaambiwa tu mama kupendi, akakwambia mimi sikupendi, sikutaki hapa, na ukachomoka ukaenda. Wanaopendana ni watu wangapi?
Wawili.
Ukiweka mtu watatu umeharibu hiyo ndoa. Iwe ni wazazi, ni baba na mama. Ukiweka mtu watatu umeharibu, maana mlipendana watu wawili. Hakuna upendo wa watu watatu, upendo ni wa watu wawili. Sababu si mimi niliambiwa kwamba Ezekiel, wewe umeoa mwanamke ambaye hajasoma, utaongea naye lugha gani? Mpaka hata babu yake pasa akasema, wewe sasa ukioa mwanamke ambaye hajaoa mtaongea nini kabla hajakufa? Sababu amekufa akiwa na karibu miaka karibu 96 huko. Lakini kwa sababu Sara alifanya uamuzi wa kuolewa, hakuna neno lolote wala sauti yoyote iliyoingia hapa ikaingia ndani ya roho yangu. Inaingia hapa, inatoka, inaanguka kule. Sababu tukikutana na Pastor Ezekiel hawako wako. Tulikutana sisi wangapi?
Wawili.
Wawili. Sasa mwingine akiingililia, hata mimi siwezi kukubali. Nitakatalia ndoa yangu. Na nilifanya uamuzi, siwezi kufanya kazi ya kuolewa na kuachwa. Hiyo nilikataa. Mambo haya yanafanyika kuja kugonga maisha ya watu. Inapiga maisha ya watu, na ukiangalia mtoto huyu barabara ni hiyo, yule wa pili barabara ni hiyo, watatu barabara ni hiyo. Ukikumbuka hivi ni machozi. Watu wanadhania kwa rumu yako unalala, kumbe wewe unafanya kazi ya kulia.
Kweli.
Naomba leo hii ufunguliwe, lakini ushauri wangu kwa sababu ya hawa, tafuta mahali madhabahu mazuri, unachukua nafasi yako na sacrifice huko kuvunja madhabahu ya talaka.
Amen. Amen.
Hiyo itakusaidia.
Amen.
Ni wewe uko na ufunguo wa kufungua watoto hawa.
Amen.
Sababu unajua hiyo ndoa ambayo huko si yako.
Si yangu.
Si ndoa yako. We unaishi tu hapo, wacha tu nisukume maisha nimalize. Ama wacha tu niishi nipate nafasi nisomeshe someshe hawa. Wakishamaliza nitaamua niishi peke yangu.
Kweli.
Lakini kitambo hawa wamalize, utakuwa pia umri umeenda, hata appetite ya ndoa itakuwa imeisha.
Ishaisha.
Sasa uko na miaka mingapi?
42.
Sasa 42, si tuko age moja? Sasa mbona unasema imeisha?
Juu ya yale nimepitia, hata yeye anaga shughuli na mimi.
Ana
Hana hizo shughuli na mimi.
mwenye mnaishi naye,
Hata sasa ameniambia anaona kazi yake hata kuwa anaifanya. Sasa nikashindwa, sasa huyu mtoto na ndiye anatumia pesa mingi na babake alimkataa. Nifanye nini ama niende?
wewe unafanya kazi gani?
Nilikuwa nauza mtupa akakataa. Akaniambia nirudi nyumbani.
Ulikuwa unauza?
Nguo za mtumba.
Akakwambia
nirudi nyumbani.
Sasa sasa hakuna kazi unafanya?
Hakuna kazi yoyote nafanya.
Pesa ambayo ulikuwa unapata ulipeleka wapi?
Hata kazi yenyewe haikuwa mzuri juu kuna wakati nilikuwa nakaa hata siku 2 siku 3 sijauza kitu.
Lakini ninakuombea Yesu akupe nyota, usikae pasipo na kufanya kazi.
Amen.
Mwanamke yeyote aliye na watoto astahili kukaa nyumbani. Mwanamke yeyote ako na watoto. Kwa sababu gani? Hata hao waume zetu unaowaona huwa wanachoka kila siku tukiwaomba.
Kweli.
Nisaidie, nataka kwenda kusonga. Nisaidie nishone nguo. Nisaidie nataka mafuta. Nisaidie ninunulie mtoto. Huwa wanachoka.
Kweli.
Na inastahili kama wao Mungu amewapa kazi, tupate nyota, tuende tufanye kazi. Ili yeye akitoa 100, mwingine akatoa 50, mkiunganisha tayari ni 150.
Kweli.
Mnaweza mkafanya kitu cha maana.
Kweli.
Naomba usikae hivyo. Wacha leo Yesu akukomboe na nyumba yako na urudishiwe nyota yako uende kazi.
Amen.
Iwe ni kazi ambayo utajiajiri we mwenyewe, nenda ufanye.
Amen.
Sababu hata kama uko huko nyumbani, si unaweza ukafanya biashara na ikafanikiwa.
Naweza.
Bora tu uko na nyota, maana si vyema ukae hivyo. Huyu analilia babake.
Babake
anatamani babake amsaidie, na babake naye ndio huyo amegoma na hajamaliza kusoma bado.
Huyu mwingine amechoka.
Huyu mwingine amechoka kusomesha. Ni maisha magumu sababu huyu hana hatia. Babake huko mahali aliko ako na kazi nzuri. Tutaomba leo hii. Mama, amini Mungu utafunguliwa.
Amen.
Na utasoma utamaliza.
Amen.
Amini tu Mungu. Ombi la moyo wangu ni kwamba jitunze. Hiyo ndio ushauri wangu. Jitunze, usitamani kukimbilia maisha. Usije kijana akakuona pale akakwambia I love you, ukadhania anakupenda kweli. Anapenda mwili wako. Jaribu tu kurekodi yote yale ambao umeona mamako akipitia ukiwa na yeye, na umwambie Mungu, haya mama ameyapitia, sitaki niyapitie. Naomba unipe roho tofauti. Maana sio vyema ile kosa ama dhambi ya mzazi, hiyo dhambi iangukie mtoto. Kristo ako na uwezo wa kukomboa mtoto na kumpa roho tofauti, mtoto akaishi maisha ambao ni matakatifu, maisha ambao ni masafi. Usikubali kitu ambacho kinaitwa mchezo wa urafiki huko nje. Hebu soma kwanza. Kwa sababu nani ajuae, huenda wewe ndio utakuja kutoa mamako kwa shida hizo. Nani anayejua? Ndio maana naambianga watoto wangu, fanyeni bidii msome mmalize. Msije mkategemea kile ambacho mnaona kinapatikana kwa kanisa. Hiyo ikipatikana inaendanga kwa Mungu. Na hakuna ile mtasema kwamba itawasaidia. Someni ili siku moja Mungu awape maisha. Na uende hivi ufanye kazi yako, ufungue biashara yako, ufanye kazi yako. Ninaomba usikubali kupotea. Usije ukaongeza machungu kwa huyo mama zaidi ya yale ambayo ako nayo. Hata ukitoka popote pale unapoenda, kumbuka haya maneno ya kuongelesha. Jitunze. Mimi sikusoma, lakini nimeolewa na mtu ambaye amesoma. Mimi na mamako, si mamako amesoma kuniliko. Usije ukasikia kwamba eti mtu anasema mamako hajasoma. Mungu akipeana roho kwa mtu, hahitaji kitu kinaitwa masomo. Wasomi wangapi ambao wanarandaranda huko mtaani?
Wengi.
Si ni wengi? Wasomi wangapi ambao unakuta kwamba wamegeuka wamekuwa wenda wazimu barabarani? Naomba leo hii ukombolewe, fedha ipatikane, usome mpaka umalize.
Amen.
Iko siku utakuja kutoa mamako kwenye shida.
Amen.
Na uwachukulie wale ndugu zako ni ndugu zako. Usiwachukulie kwamba na wewe uko na babako, na wewe uko na babako, na mimi niko na a a. Wachukulie ndugu zako. Maandiko yanasema kwamba na kijana anayeitwa Yeftha alikuwa ni mtoto wa mwanamke kahaba. Alichukuliwa tu kwamba hafai. Mahali mamake ameolewa, watoto wa ile familia wakasema hapana, wewe si ndugu yetu, wewe ni mtoto wa kahaba, toka hapa. Wakati vita viliamuka, si walimfukuza akaenda, ilibidi wazidiwe na vita mpaka wakamtafuta haja awasaidie kupigana vita. Mungu ndiye anajua mahali hatima ya mtu iko. Na saa zingine tunaweza tukapanga kila kitu, lakini siku ya kuweka tik ni Mungu peke yake anayeweza. Naomba leo hii ukombolewe na nyumba yako.
Amen.
Na samehe wale wazazi.
Samehe.
Usiwaweke moyoni.
Nimewasamehe.
Sababu mahali ambapo imefikia ni kwamba at least uwe na maisha, watoto wako wasome, uwe na maisha mazuri, na chochote kile ambacho unafanya uone faida yake. Iwe ni biashara, iwe ni kazi, uone faida yake. Siku moja usimame hivi useme ya kwamba nimepitia mazito, lakini nashukuru Mungu amenitoa kwa hayo mazito.
Amen.
Na kama huwa mnawasiliana na babake huyu, wasiliana na yeye.
Aliblock simu.
Huwa hamuongei?
Alikuwa sana sana wanaongea na mtoto.
Na siku hizi wanaongea?
Alimblock.
Kwa hivyo hata yeye pia
analipa tu school fees peke yake.
Na wasiliani na huyu?
Hata hawasiliani hata kidogo. Lakini mtoto anatamani sana.
Sasa Anatamani sana. Haina neno, hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Mungu atatatua matatizo ya kwako pamoja na uzao wako.
Amen. Amen.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Mtafunguliwa leo hii. Mpe Yesu makofi mazuri. Mami, karibu.